Huwezi kuuza 10,000 hata siku moja. Ameona mzungu, ameona mzungu. Asante, umenisimamisha bure. Mimi najaribu kukusaidia kuuza bei ya mwisho 25. Asante sana. Angekubali hata 30.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Leo tuna video nyingine ya Bongo Zozo. Bongo Zozo alikuwa anafanya social experience. Social experience ni ile mtu unatoka nje unaenda kuangalia mawazo ya wale watu wengine, mawazo yao yako vipi. Ameenda pale, alikuwa anafanya social experience. Vijana wale wako pale, akachukulia wale zao au zile mabeseni yao au chochote mtu alikuwa anauza au iwe kikapu, alikuwa anazungusha ile biashara. Kwa sababu gani? Alikuwa anaambia wale vijana waende kuuza wao. Wale vijana akienda kwenye magari, wengine hawanunui, wengine wanafanya hivyo. Sasa kwa utofauti wa sisi wa Bongo tulivyokuwa kidogo tuna akili finyu kidogo, yeye anachukua kile kikapu au ile beseni au iwe chombo chochote au ndoo ya vile vitu vako, anajitwisha kichwani, anaenda kwenye magari.
Mahindi 1,000 buku buku.
Sasa
Mama Jessica kanifumania. Stafele 5,000, 5,000 stafele. Kanyang'anya hela yote. Nimefulia nauza stafeli siku hizi. Nikusaidia kuuza.
Uza uza.
Vikapu 25,000.
Anataka kulipe kwa simu.
Huwezi kuuza 10,000 hata siku moja. Ameona mzungu, ameona mzungu. Asante, umenisimamisha bure. Mimi najaribu kukusaidia kuuza bei ya mwisho 25. Asante sana. Angekubali hata 30, ningeanzia naye 40. Sijadai commission, hujacheka, hujasema asante. Na wewe ulivyofanana na mheshimiwa, kipara chako kinaanza kuonyesha kazi ni nzito sana. Lete Msimbazi.
Nakupa 6,000.
Basi 20,000. Hamna kuongea sana. Lete buku pate duduki. Dodoki. Kazi hatari, najiuza sana. Yani wewe umenisimamisha kupiga story tu wewe, bibi wewe. Mimi nawasifu na waheshimu na wasifu kwa sababu hii nijaribu kubeba hii. Beba mara moja mbili inaanza kuumwa. Alafu watu hawatoi hela. Hata hawakuangalii. Yaani wana kama wanaangalia mbele tu. Hutaki povu. Kiangalia lazima ninoe. Jamani, nashukuru sana. Nimekuja kidogo kufurahisha, kuchangamsha, nitarusha kwenye mtandao. Muonekane ugumu wenu wa kazi, mnapambana sana.
Asante.
Nimefulia siku hizi. Unajua Mama Jessica amechukua hela zangu zote. Amechukua hela zangu zote, alafu sina hata senti tena. Kula stafele bro.
Wabongo walivyokuwa na akili finyu, wakiona mzungu mweupe mwenye ngozi nyeupe anauza hivi vitu kichwani, wanahangaika kununua. Alikuwa anafanya hivyo kwa kuangalia kuna utofauti gani, wanataka kununua au hawataki kununua. Alikuwa anachukua ile mizigo ya watoto afu anaenda kuuza yeye. Anaingia nao pale kwenye lami pale, anaanza kwamba haya, dakika mbili kashamaliza, anarudi kwa huyo, anamchukua kwa huyo. Ile yote anafanya kwa sababu gani? Ni social experience, yani ya kuangalia utofauti wa watu. Na hiyo inatokeaga sana na kila mtu anafanya, au sio? Ni jambo nzuri ukiwa unataka kujua fikra za watu ziko vipi, unataka ufanye chochote, yani ufanye chochote, watu wanataka nini. Unajua madhumuni, nimeenda kuchukulia hii video, nimeenda kuchukulia madhumuni ya hii video ni kwa mfano rais wetu sasa hivi Mama Samia, vijana wanafanya maandamano. Ilitakiwa Mama Samia ajiulize kwanza, kwa nini hawa vijana wanafanya maandamano? Kuna kosa gani? Hawanitaki mimi au hawataki chama au kuna kitu gani hapa kwa watu wamekosea, ndio maana vijana wanafanya maandamano? Hapo sasa angepata jibu, afu angeongea na wananchi, angeita mkutano, hata angeleta jeshi wote waliokuwa Bongo nzima, alafu aite wananchi, aambie bana, njooni kuna mkutano. Aite uwanja wa Taifa au aite uwanja gani, sehemu popote, akiwa anatii usalama wake nao uwepo, awaambie bwana, sikizeni, mimi ninachotaka mniambie Watanzania wenzangu, mnataka nini? Hamnitaki mimi, hamtaki chama, hamtaki kitu gani? Alafu anaambia mimi nataka kama watu watatu au watu wawili au watu 10 wajitokeze kwenye kundi lenu waje kuongea na mimi. Angejua wazo la wananchi wanataka kitu gani. Lakini ikiwa huwezi ukaongea na mimi, huwezi ukafanya chochote, mimi ndo nimefanya, ndo nafanya hivi, naamua namaliza. Ndio maana nimeenda kuchukua hii video katika utofauti wa Watanzania. Mtanzania anaona huyu ni mwenzake ngozi nyeusi, anakataa kumnunulia. Anaona mzungu kwa sababu ni ngozi nyeupe, anaenda kununua vitu vyake.
Sasa hanunui vile vitu kwa kupenda, anataka kujionyesha, yani nimeenda kununua vitu alikuwa anauza mzungu akiwa yupo kwenye barabara, nimeenda kununua vitu kama hivyo. Kwa nini kama hivyo vitu unavitaka hujamnunulia mtu mweusi mwenzio alikuwa hapo pale? Lakini mzungu akienda kujitwisha ile beseni, akianza kuzungusha, unamkimbilia, unamnunulia. It mean like unanunua kwa ile ngozi. Guys, it's not like naongea kama racist, no. Naongea kwa sababu utofauti wa Watanzania tunavyochukulia sisi maisha yetu kwa wengineo. So ndo hiyo nimesema Mama Samia, nimeenda kuchukua hii video kwa sababu hiyo. Mama Samia anatakiwa atoke nje aanze kuongea na wananchi, wangemuelewa. Mimi naamini hivyo. Kwa sababu wananchi hakuna kitu analalamika zaidi ya kusema bwana mama hataki kutusikiliza, mama hatia anachokisema. Natoka matokeo yatokea, apishwe, umeona nini amefanya? Yaani kazi ni kuapisha yule, kukimbiza kitu fulani, kimbiza kile, kimbilia kule. Yaani watu wanaubiza na kwenye vyeo tu, hakuna mtu anaongelea sijui kumekufa wangapi, wangapi wako hai, hakuna. Wengine wamepoteza mali zao, mabasi mangapi yameunguzwa, petrol station ngapi zimeunguzwa, watu wangapi wamepoteza mitungi ya gesi, mabilioni ya hela yamepotea. Ndo nchi kama hizo tunazoishi. Sasa haki utaenda kuipata wapi? Mnyonge hapati haki, yule tajiri mwenzie hapati haki. Haki inaenda kupatikana wapi? Nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Hii Telegram, kama una video yoyote guys, mnishare hapa kwenye Telegram. See you next video guys. Bye bye.